Naitwa Celestine Kasmili Semiono almaarufu Cham, Mheshimiwa diwani wa kata ya Msata. Kwa nafasi ya pekee nipende kumshukuru Mungu kwa kuweza kuiona mwaka huu 2023 kwa mara nyingine tena, ni jambo la kumshukuru Mungu na wananchi wa mkoa wa Pwani, wananchi wa wilaya ya Bagamoyo na wananchi wa halmashauri ya Chalinze hususan na kata yetu ya Msata. Mimi nikiwa kama mheshimiwa diwani wa kata ya Msata, nipende pia kuchukua nafasi hii ya kumshukuru mama wetu Dr. Samia Hassan Suluhu kwa kazi kubwa ambayo anaifanya ndani ya nchi yetu, lakini pia ipasavyo kwa kazi kubwa ambayo ameifanya ndani ya kata yetu ya Msata. Ndani ya kata yetu ya Msata tunamshukuru sana mama, ameweza kutujengea kituo cha afya kwenye kata yetu ya Msata katika ile pesa unaambiwa ya tozo. Kupitia pesa ya tozo kwa sisi kwenye kata ya Msata kwa kweli tumenufaika sana sana, na tunamshukuru kwa mawazo yake mazuri. Tumeweza kupata pesa ile milioni 250 kwa awamu ya kwanza, tumeweza kujenga majengo mawili. Baadaye tukapata tena milioni 250 katika kujengea katika majengo matano, maana yake tukaweza kupata milioni 250 tukajenga tena majengo mengine matatu, jumla matano. Jumla yake tumepata milioni 500. Tumepata majengo, jengo la x-ray, jengo la maabara, jengo la upasuaji na jengo la kufulia na jengo la mama na mtoto. Kwa kweli kwa nafasi ya pekee nimshukuru sana mama kwenye idara ya afya kwenye kata yetu ya Msata, ametufanyia mambo mazuri sana. Hatima yake tulikuwa hatuna kituo zahanati pale Kihangaiko, lakini hatima yake tumeweza kupata zahanati Kihangaiko. Lakini pia hususan kwenye sekta ya elimu. Sekta ya elimu awamu ya kwanza mama aweza kutupatia pesa milioni 80 kwa ajili ya sekondari ya Msata. Lakini pia ameweza kutupatia tena kwa mwaka huu milioni, kwa mwaka 2022 naye ameweza kutupatia milioni 60 kwa madarasa matatu. Tunamshukuru sana mama kwa sababu kwa hususan kwa mwaka juzi ambayo kwa mwaka jana ameweza kutusaidia, maana tulikuwa na idadi ya watoto 360, 306 ambao kama si yale madarasa tungepata nao tabu sana na wasingeweza kusoma kwa wakati. Lakini kupitia pesa yake ya milioni 80 watoto wameingia madarasani form 1 wote na wote wamepata, wameweza kukaa kwenye madarasa mazuri. Na takriban kwa mwaka huu tumeweza kupata milioni 60, tumeweza kupata watoto 420, na tuna imani kabisa kwa madarasa yetu tuliyopata tena matatu, tukichukulisha na yale manne jumla 7, watoto wote watakuwa wameingia. Lakini hususani nimpongeze sana kwa kuweza kutupatia fedha milioni 100 kwa ajili ya kwenda kwenye shule yetu ya awali inaitwa shule ya Visangalambwe pale kijiji cha Mazizi. Ile shule ilianza kwa watoto wa chekechea. Watoto wale walikuwa wanasoma kabla hiyo shule walikuwa wanasoma kutoka Visangalambwe kwenda Mazizi hususani kilomita 12. Lakini kupitia mama kwa kuliona hilo ameweza kutupatia milioni 100, tumepata madarasa mazuri, shule mzuri sana, na hatimaye yake pia ameweza kutuingizia pesa kupitia mfuko wa TARURA, tumeweza kupata barabara pia mzuri ya kutoka Visangalambwe mpaka Msata. Lakini hususani pia kuna mpango wa maji kupitia DAWASA ambao tunatarajia kwa mwaka huu survey imeshaanza, kwa hiyo kwa mwaka huu ndio ikawa na tukapata maji. Kwa nafasi ya pekee nimshukuru sana mama kwa hayo ambayo alikuwa ametufanyia kwenye kata yetu ya Msata. Lakini pia kuna mradi mwingine, mradi wa barabara wa kutoka Msata kwenda Pongwe. Kuna pesa ambayo ametuchangia milioni 420 kwa ajili ya kupata barabara kupitia TARURA. Hiyo ni jitihada ambazo mama amezifanya hususan ndani ya kata yetu ya Msata. Lakini pia tuna mpango wa urasimishaji ndani ya kata yetu ya Msata kupitia halmashauri ya Chalinze na Wizara ya Ardhi. Basi katika kata 15 za halmashauri ya Chalinze, hususan na sisi kata yetu ya Msata ni miongoni mwa kata 9 ambayo tumeingizwa kwenye mpango huo, na kuna mpango ambao unakuja kupitia Wizara ya Ardhi. Basi pia nipende kuchukua nafasi hii japo haujafika, lakini kwa kuwa nimeusikia, nipende pia kumshukuru sana mama kwa mpango mzuri ambao anakwenda kurasimisha kwenye maeneo ya wananchi katika vijiji vyetu na hususani katika kata zote. Hatimaye ardhi sasa inakwenda kuwa na thamani, na nimegundua kitu kwa mpango huu ambao mama anakwenda nao, tutakuwa tumepata mapato mengi sana, kwa sababu ardhi ipo lakini haina mapato aina yote tunayapata ndani ya serikali. Lakini kupitia urasimishaji hatimaye tukishakamilisha, watu wakishapata hati zao, maanake kila mwaka watakuwa wanalipia ardhi Litakuwa chanzo kikubwa sana ndani ya mapato ndani ya nchi yetu. Nimpongeze sana mama kwa maono aliyokuwa nayo, lakini kwa nafasi ya pekee sana nimpongeze katika kwenda kuliendeleza lile daraja la Mto Wami pale. Lile daraja lilifanya kazi asilimia kama 44 hivi, lakini mama naye amelisimamia kwa mapato ya ndani, ameweza kulimaliza lile daraja asilimia 99.9. Hatimaye wastani kuja kuchukua kama amelisimamia yeye kama asilimia 55 na pointi. Kwa hiyo nimpongeze sasa hivi alimtuma waziri wake, alikuja lile daraja kuruhusu magari waweze kuitumia. Nimpongeze kwa hilo, kwa sababu kwa mwaka ule pita ule, mara nyingi unapofika mwezi wa 12 kunakuwa na safari nyingi sana watu wanakwenda upande wa kaskazini kwa ajili ya kwenda kwao Moshi, Arusha, Tanga, kunakuwa na msongamano sana wa magari. Hatimaye kulikuwa na chanzo kikubwa sana cha ajali. Lakini kwa mwaka jana 2022 baada ya kupatikana daraja zuri lile la Mto Wami, hatimaye hakuna ajali yoyote ilitokea mpaka tumehakikisha watu wamekwenda makwao na wanarudi kwao makwao vizuri kabisa. Kwa nafasi ya pekee nimshukuru sana mama, nishukuru sana na wabunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania waliweza kuja kufanya ziara, kamati yao walikuja kufanya ziara ndani ya kata yetu ya Msata kwenda kwenye lile daraja. Niwashukuru sana wabunge pamoja na mwenyekiti wao. Mwenyekiti wao wa wabunge kwa kweli yuko vizuri. Tumemsikiliza pale, amekuja kushauri vitu vizuri na vitu ambavyo vinatija ndani ya halmashauri yetu ya Chalinze, ndani ya hususan ya kata yetu ya Msata. Kwa yule mwenyekiti kwa kweli sina uwezo, lakini kwa yule mwenyekiti nilivyomuona kwa upeo wake na mawazo yake, ni mtu ambaye ataweza kuisaidia sana Jamhuri yetu ya Muungano wa Tanzania. Na kama mama atapata speech yake, basi ni mtu ambaye atamsaidia hata katika utendaji wake wa kazi, wacha katika swala la kuwatumikia wananchi, lakini hata katika idara mbalimbali, nafasi za uwaziri, unaibu, anastahili kweli kweli, kwa sababu ni mtu ambaye anaonekana na maono kwa wananchi wa nchi yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa kweli nipende kuchukua nafasi hii mama kwa muda mchache sana kuchukua, hususani kwenye kata yetu ya Msata amefanya mambo makubwa sana, hususani ndani ya halmashauri yetu ya Chalinze amefanya mambo makubwa sana, kwa sababu si msemaji sana wa halmashauri ya Chalinze, siwezi kuyasema, lakini mimi binafsi kama mwakilishi wa wananchi kutokea Msata ni miongoni, niko kwenye diwani la kwenye kikao cha madiwani na mwenyekiti wa huduma za jamii, elimu, afya na maji, basi mambo mengi sana nayafahamu kupitia mchango mkubwa mama aliotoa ndani ya halmashauri yetu ya Chalinze. Kwa hiyo nipende kuchukua nafasi hii nimshukuru sana mama, aendelee kupiga kazi, tuna imani naye na tunashukuru kwa kuwa ana malengo mazuri na Mungu atakuwa anamuongoza kwa yale malengo yake ambayo yeye anatimia jinsi gani ya kutufanyia sisi wananchi wa Tanzania. Kwa machache hayo, niwashukuru sana wananchi wa kata ya Msata kwa ushirikiano wao mkubwa tunaofanya, kwa sababu miradi yote hii mimi nilizungumzia, lakini kwa pesa iliyokuwa imekuja ndani ya kata yetu ya Msata tumeshirikiana vizuri sana na wataalamu wetu, wadau wetu, wananchi wetu wamejitolea kwa hali na mali, tumeweza kufanya kazi vizuri sana, na kwa mwaka huu tumeanza mpya, tuna mradi ambao tunakwenda nao sasa. Kwa mfano leo tarehe 4 tumefanya kikao cha ODC kwa ajili ya kuwapitisha wazabuni mbalimbali, tunakwenda kujenga soko la kisasa ndani ya kata ya Msata, hususan kwenye kijiji chetu cha Msata. Soko hili tunategemea kupata mapato ya ndani kutoka halmashauri ya Chalinze milioni 100. Kwa hiyo niendelee kuipongeza pia halmashauri ya Chalinze. Kwa nafasi ya pekee nimshukuru sana mheshimiwa mwenyekiti. Tumepata mwenyekiti yuko vizuri, mwenyekiti anashirikiana vizuri na madiwani wake, mwenyekiti anasimamia miradi vizuri akishirikiana na mheshimiwa mkurugenzi wetu, yeye akiwa kama katibu na mwenyekiti wetu ndio kama ametuongoza kwenye baraza, wanashirikiana vizuri. Niwapongeze kweli kweli. Halmashauri yetu ya Chalinze iko vizuri, iko safi na tunaendelea kupambana tuone jinsi gani tunaweza kuwatumikia wananchi wa halmashauri ya Chalinze, hususan kuisimamia miradi yote ya wilaya yetu ya Bagamoyo, hususan ya halmashauri yetu ya Chalinze. Kama nilivyosema, pesa ambazo tulizozipata kupitia Uviko ambazo mama ametuletea kwenye madarasa yale ya kwanza, ambayo ndio madarasa ambayo yalipitiwa na Mwenge, ndio haya hapo ambayo mnayaona, tarehe 8 mwezi wa 5 2022 yalizinduliwa na Mwenge, jiwe la msingi liliwekwa na Mwenge. Lakini pia ni kazi kubwa ambayo mkuu wetu wa wilaya alisimamia katika majengo haya ndani ya wilaya yake ya Bagamoyo, hususan ya yetu ya Mashauri, na hatimaye katika usimamizi wake mkuu matunda yameonekana, tumeyapata ndani ya halmashauri yetu ya Chalinze. Kitanzania tumekuwa wa kwanza katika miradi ya ambayo ilizinduliwa na Mwenge mwaka 2022. Mpongeze Mheshimiwa mbunge Ridhiwani Jakaya Kikwete, mbunge wa jimbo la Chalinze, naibu waziri wa ardhi, nimpongeze sana kwa kazi kubwa ambayo anaifanya.
Kwa yale yote ambayo mimi nimeyazungumzia kuhusiana na mama, manake haya ni mbunge ambayo tulikuwa tunampa changamoto zetu mbalimbali, anakwenda kutusemea bungeni, hatima yake na sisi hususan kwenye halmashauri ya Chalinze tunapata ndani yake, ndani tukipata halmashauri ya Chalinze tunakwenda kupata na kata yetu ya Msata. Hususan kwa yale yote niliyazungumza, hatima yake pia tulikuwa na changamoto kubwa sana kwenye kijiji cha Mkoko, kulikuwa hakuna maji, kulikuwa hakuna umeme, lakini mheshimiwa mbunge na hivyo alipambana, hatima yake kijiji cha Mkoko sasa hivi kinakunywa maji, kijiji cha Mkoko sasa hivi wanapata umeme. Kulikuwa na changamoto kubwa sana swala la wananchi kupimiwa maeneo yao kwa ajili ya kufanya tathmini eneo ambalo jeshi wanalihitaji, lakini kupitia mheshimiwa mbunge mwenye wizara yake amepambana. Mwaka jana watu wamekuja kuona jinsi gani ya kuwapimia wananchi maeneo yao kiasi kwamba waweze kulipwa na jeshi, na zoezi limekwenda vizuri, liko safi katika vijiji vyote vyetu vitatu, kijiji cha Msata, Pongwe Msungula na Kihangaiko. Niendelee pia kumpongeza mheshimiwa mbunge kwa kazi nzuri anayoifanya, kwa sababu tulikuwa na kero kubwa sana ndani ya kata yetu ya Msata katika lile ambayo tarajiwa linahitajika na jeshi. Jeshi wanasema la kwao, wananchi nao wanasema la kwao, kiasi kwamba kulikuwa na kuto sintofahamu, lakini mheshimiwa mbunge amelisimamia bungeni, amelisemea bungeni, hatima yake lile eneo sasa limekuwa eneo halali la jeshi, wananchi wakiwa wanasubiri kulipwa mapesa zao. Watu kutoka wizarani wamekuja kwa mtendaji wetu wa kata kwa ajili ya kusaini kiasi kwamba wananchi wa kijiji cha Kihangaiko ambao ndio walianza, hatimaye nao watakuwa wamelipwa pesa zao.